Sasa tuangalie sababu ya kwanza kabisa ambayo inaweza kusababisha wewe ukakaukiwa maombi. Kukaukiwa maombi ni hali ya kukutana na ugumu. Tunaposema mtu amekaukiwa maombi tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba ni hali anayokutana nayo mtu akiwa kwenye maombi, hali ya ugumu, hali ya upinzani, hali ya kuishiwa kitu cha kusema katika maombi. Na wengine wanaenda mbali kabisa wakiwa kwenye maombi, wanajikuta wakipiga miayo tu. Anapiga miayo, mwingine analala usingizi moja kwa moja, anakuja kushtuka muda umekwenda, anashangaa imekuwaje, nilikuja hapa kuomba, mbona sasa napiga usingizi au nimejikuta nimepotelea kwenye usingizi. Hapo tunasema mtu huyu amekaukiwa maombi. Kwa hiyo kukaukiwa maombi ni hali ya kukutana na upinzani, kukutana na ugumu, kukutana na uzito wa kuomba. Inafika mahali mtu anashindwa kabisa kitu cha kuomba, anakuwa ni mtu wa kutafutiza tafutiza maneno ya kuomba. Hapo tunasema huyu amekaukiwa. Na dalili nyingine ya kukaukiwa ni kupiga miayo saa ya maombi. Kuna mtu akiingia tu kwenye maombi anaanza kupiga miayo, unamkuta yuko anafanya ah. Au mwingine akiingia kwenye maombi anajisikia tu kucheua muda wote, akiwa haombi hajisikii kupiga miayo, lakini akishasema tu ngoja niombe, tayari miayo inakuja, kucheua kunakuja, usingizi unakuja, ukame unakuja, anashindwa kuomba kabisa. Lakini vile vile kukaukiwa kuomba ni hali ya kukutana na upinzani. Kiwango cha mtu anapotoa maneno ya maombi, yale maneno anayosema katika maombi yake yanakuwa kama yanagonga ukuta, yanagonga ukuta, yanagonga mwamba, yanamrudia. Hapo tunasema huyu amekaukiwa maombi. Sasa hapa nimekuwekea sababu sita, sababu sita ambazo zinasababisha watu kukaukiwa kuomba au kushindwa kuomba. Sababu sita ambazo zinasababisha watu kukaukiwa, kushindwa kuomba. Kwa kweli, kama hauombi, usitegemee kuishi maisha ya wokovu wa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuomba ndio jambo pekee litakalo kusaidia kuishi maisha ya ushindi. Ukisoma Biblia bila maombi pia bado haitakusaidia, kwa sababu pia kusoma neno kunafaa kuambatane na maombi. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo unaweza kuona maombi ndiyo kama injini ya kuendesha wokovu wako. Sasa tuangalie sababu ya kwanza ambayo inaweza kusababisha mtu kukaukiwa maombi. Sababu ya kwanza ni upungufu wa nguvu za rohoni. Kiwango kidogo cha nguvu za rohoni ni sababu inayoweza kusababisha wewe ukakaukiwa kuomba. Unapokuwa na kiwango kidogo cha nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, hiyo ni sababu kubwa kabisa ambayo inaweza kusababisha wewe ukashindwa au ukakaukiwa maombi. Kipindi tu, mara tu unapojikuta umekaukiwa maombi, hapo unagundua kwamba tayari uwepo wa Roho Mtakatifu umepungua ndani ya moyo wako. Kwa hiyo uwepo wa Roho Mtakatifu au nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya moyo wa mtu zinapokuwa kwa kiwango kidogo, ndio wakati ambapo mtu huyo atashuhudia ukame, uzito, ugumu, upinzani wa kuomba. Hata kama una mahitaji mengi 1000, unapokuwa na nguvu ndogo ya Roho Mtakatifu utajikuta unashindwa kutamka yale mahitaji mbele za Bwana. Kwa sababu gani? Kiwango cha nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako ni kidogo. Unapaswa kufahamu kwamba wewe pasipo Roho Mtakatifu hutaweza kufanya jambo lolote la kimungu na likampendeza Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha sisi kama watu wa Mungu kuomba kwa nguvu, kwa bidii na kwa ufasaha kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo kila wakati unapokutana na upinzani katika maombi, unapaswa kufahamu kwamba uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako umepungua.
Fahamu kwamba maombi yenye ufanisi ni yale yanayotokana na msaada wa Roho Mtakatifu. Maombi yoyote yenye ufanisi, yenye ubora, yenye kujibiwa mbele za Bwana ni yale yanayotokana na msaada wa Roho Mtakatifu. Hii ina maana maombi yako nje ya msaada wa Roho Mtakatifu utaambulia ugumu na upinzani. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba ili uweze kuomba vizuri, uweze kutiririka vizuri kwenye maombi, hakikisha kwamba una nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako. Sasa hivi kanisa linakutana na upinzani mkubwa sana, na shetani wakati mwingine anaonekana ni kama anashinda katikati ya kanisa. Ni kwa sababu idadi kubwa ya watu wengi wanaosema wanaomba hawaombi katika Roho Mtakatifu. Ni wazi kwamba kiwango cha nguvu za Roho Mtakatifu zinapopungua ndani yako, utakutana na ugumu kwenye maombi. Lakini vile vile lazima ufahamu kwamba mwenye ujuzi wa kuomba ipasavyo ni Roho Mtakatifu ndani yako. Yeye ndiye mwenye ujuzi wa kukusaidia uombe kama Mungu apendavyo. Sasa huyu Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako kwa kiwango kidogo, tayari unaanza kukutana na hali ya kushindwa kuomba. Unaposoma katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 26, Biblia inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Unaweza kuona hapo sasa. Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu wetu. Hapo tunagundua jambo moja kwamba sisi bila Roho Mtakatifu ni wadhaifu. Na jambo la pili anasema kwa maana hatujui kuomba ipasavyo. Jambo la pili tunagundua kwamba sisi bila Roho Mtakatifu hatujui kuomba. Lakini Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo kumbe unapoingia kwenye chumba cha maombi, hakikisha kwamba umemuhusisha Roho Mtakatifu aintervene, aingilie, akamate ule usukani wa maombi yako, kuliko kwenda pale kuomba kwa akili zako utoka kama ulivyoingia. Sasa kwa nini unakutana na ugumu na uzito na ukame kuomba? Kwa nini nafika mahali unashindwa kuomba? Ni kwa sababu katika yale maombi yako Roho Mtakatifu hahusiki. Roho Mtakatifu kama hahusiki katika maombi yako, utakutana na uzito, utakutana na ugumu. Sababu tumesoma maandiko Warumi 8:26 anasema Roho Mtakatifu ndiye atusaidiaye udhaifu wetu wa maombi. Kwa nini? Hatujui kuomba ipasavyo. Kwa hiyo wewe bila Roho Mtakatifu ni bure, ni giza. Kwa hiyo ni muhimu sasa, ili uweze kupata bubujiko la maombi na maombi yako yapate mpenyo mpaka mbinguni, muhusishe Roho Mtakatifu, mshirikishe Roho Mtakatifu. Unapokwenda kupiga magoti pale kwenye chumba cha maombi, mwambie Roho Mtakatifu, nimekuja hapa ili unisaidie kuomba. Ninaomba shika kinywa changu, shika ufahamu wangu, shika moyo wangu, shika nia yangu, chukua mahitaji yangu, unisaidie kuyaomba mbele za Bwana kupitia kinywa changu. Utakuwa unaona ni kama wewe unaomba kwa kuugua, kwa uchungu, kwa huzuni, lakini ukweli ni kwamba sio wewe, ni yule Roho ndiye atakayekuwa akiomba ndani yako kupitia kinywa chako na fahamu zako.